Alama tatu kapuni kwa wananchi Young Africans. Nafikiri Singida kuanza na back three nyuma ilitoa msingi sahihi kwao kuanza kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma, pamoja na Pipino mbele yao anarahisisha Singida kutoka nyuma kwa usahihi. Tatizo kilikuwa ni nini kwao? Wanakuwa na idadi ndogo ya wachezaji kwenye kiungo, rahisi kwa Yanga kupora mipira na kutengeneza turnovers, ngumu kwao kufika eneo la mwisho kwa combination player. Yanga walizuia vizuri nafasi eneo la ndani, hakuna nafasi baina ya kiungo na walinzi, hakuna nafasi nyuma ya walinzi wa Yanga. Maana yake Singida wanalazimika kushambulia nafasi eneo la pembeni zaidi, ambapo mawinga wa Yanga walizuia vizuri nafasi nyuma yao. Hawakuacha 1v1 dhidi ya washambuliaji wa Singida Black Stars. Yanga waliamua kuimaliza hii game kwa movements, yaani pale wanapopora mipira wanafanya maamuzi ya haraka sana, pasia mpira kwenye nafasi, movement ya wachezaji wa mbele pamoja bila mpira plus bila mpira wanakuwa na muundo mzuri wa kuzuia. Kipindi cha pili Yanga walienda kusoldi kile walichokianza kipindi cha kwanza, muundo mzuri kwenye kuzuia, uhatari kwenye turnovers. Singida Black Stars bado walikosa ubora hasa eneo la mbele na ilikuwa shida kushinda mipambano yao. Notes: Prince Dube magoli 6 na asisti 1 msimu huu. Ahmed Pipino game passing yake ni nzuri. Duke Abuya mzuri sana kuzuia nafasi pamoja na utulivu akiwa na mali mguuni. Maxi Mpia Nzengeli utamkuta maeneo mengi kiwanjani. Tank lake lina wise. Andre Kofi ngumu sana kukabiliana naye. Feti Singida Black Stars 0 Young Africans Sport Club 3. Yanga walitumia movement kuimaliza hii game. Dube kwenye matukio yote mawili. Goli la kwanza position yake ilikuwa nzuri, runs kwenye tukio la penalty. Yanga wanakosa kiungo mbunifu, hakuna huduma ya kutosha eneo la mbele, hata umiliki wao wa mpira ni mdogo sana. Kikubwa alama tatu muhimu. Young Africans hongera kwao. Naendeleza sasa kujikita pale juu kileleni. Mechi zinazofuata sasa ni dhidi ya Azam FC Mzizima Dabi tarehe 15 Machi 2026 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni Young Africans dhidi ya Azam FC. Ni Young Africans dhidi ya Azam FC. Endelea kusalia na Malkia wa Soka, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Niliyekuandalia kusomea taarifa hii ni mimi Queen Liz, Liz wa Sport. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia nasi. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike channel yetu ya Malkia wa Soka kwa update mbalimbali za soka. Hadi wakati mwingine, kwa heri.